Bandu bakhuyanza abe Malava balisetipoyeko babele ukabila omundu wa bantu nocha muchimuche bandu bakhuyanza nocha muchimuche sendipanyako bandu bakhuyanza kabarasisiti bandu bakhuyanza wene Boni Khalwale mukhwasi bandu bakhuyanza bandu balobile sendipanyako yomukumyama ayibe mikanda
Asante sana.
Haya. 1, 2. Mavusi oye! Mavusi oye! Muko salama? Muli moyo? Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nataka kuchomoka niende huko.
Asante. Asante. Kwanza kabisa ningependa kusema tumeshukuru sana vile mmejitokeza kwa wingi kukuja kusupport kijana yetu, mtoto wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Seth Panyako. Jameni, mumekaribisha Panyako hapa? Wangapi ni watu wa Seth Panyako? Jambo la pili, Mheshimiwa Seth Panyako hajatembea peke yake. Amekuja hapa na timu nzima ambayo iko nyuma yake. Amekuja na party leader wa chama cha DAPK, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Vile vile Seth Panyako ametembea na seneta wetu kiongozi wa nguvu Mheshimiwa Boni Khalwale. Iko mwingine? Do you have another? Na sisi leo tumekuja hapa, tutachukua muda mfupi kwa sababu tuko na rally zingine karibu nne, lakini kuambia tu kwamba sisi tunawashukuru sana, tunawashukuru kwa kukaa kidete. Mnajua hii kura ya hapa Malava ni kura muhimu sana ambayo inaenda kukuja tarehe 27. Hii kura ya Malava, Kenya nzima inaangalia hapa Malava. Tungependa kuomba nyinyi wakazi wa hapa Mavusi, tafadhali msituaibishe. Na Shivakara, oh sorry. Shivakara, si ndio? Nilikuwa najua nimetembea mikutano mingi nimechanganyikiwa kidogo. Ningependa kuwaomba tafadhalini msituaibishe. Mnajua hii siasa ambayo inafanywa sasa hivi hapa ni siasa ambayo watu wote Kenya wanaangalia. Kenya nzima. Ukienda kule Mount Kenya, Wakenya wote wamesema William Ruto ni one term. Ukienda Ukambani, Wakenya wote wamesema William Ruto ni one term. Ukienda Kisii, Masai wanasema William Ruto ni one term. Hapa Malava munasemaje? Munasemaje? Sisi hatusemi William Ruto one term kwa sababu hatumpendi. Mnajua vizuri sana, mimi nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA, chama cha William Ruto. Huyu Khalwale yeye ni chief whip wa chama cha UDA. Lakini tumesema tuweke tofauti zetu kando, tuwaambie kwa nini huyu William Ruto mpaka aende nyumbani. Nyinyi mnakumbuka vizuri sana wakati tulikaa chini, mimi, Khalwale, Musalia na Wetangula, tukakaa chini na William Ruto, tukaandikishana mkataba, tukasema sisi tutasupport William Ruto, lakini akipata uongozi Akatuambia atatufanyia mambo kadhaa. Jambo la kwanza alisema atatuwekea 1000 kilometers barabara za lami. Mpaka leo hii ni mwaka ya tatu, hakuna kilomita hata moja amewekea sisi watu wa Luhya. Sasa sisi hatuwezi endelea kutembelea barabara mbaya kama hii ya kukuja hapa alafu tuendelee kupigia huyo jamaa makofi. Jambo la pili, alisema kwamba atazindua factory zetu za miwa hapa Nzoia. Huyu jamaa badala ya kuzindua factory, jamaa ameuza factory ya Nzoia yote. Jamaa badala ya kuzindua factory ya Mumias, ameuza factory ya Mumias yote. Huyu jamaa hajauza hizo factory kwa watu wa nje. Wacha niwaibie siri. Huyu jamaa alienda huko nje ya nchi akaandikisha kampuni ambayo iko kwa jina ya mtoto wake na muhindi fulani. Alafu akakuja hapa Kenya akasema anauza hiyo factory, ati anauzia huyo muhindi. Kumbe anajiuzia yeye na mtoto wake na huyo muhindi. Tunavyoongea sasa hivi, ukweli wa maneno, hii Nzoia Sugar Factory iko chini ya William Samoei Ruto. Mumias Sugar imenunuliwa na William Samoei Ruto. Yeye haangalii tu hii mashine, anaangalia mashamba ambayo Nzoia iko nayo na shamba ambayo Mumias iko nayo. Nzoia iko na 42,000 acres of land. Sasa hivi iko chini ya jina ya William Ruto. Mumias Sugar iko na 24,000 acres, iko chini ya jina ya William Ruto. Jameni, sisi tutakaa hapo mtu akiangusha factory zetu, akinunua mali yetu kweli? Mumeona jana huko Ikolomani wazungu wamekuja, wamepata kwamba tuko na gold, dhahabu ya karibu 674 billion. William Ruto anakuja anataka kuhamisha watu wote wa Bushangala na Isulu ati watoke kwa mashamba zao waachie mzungu, alafu hawapatii kitu yoyote ya maana. Sisi tumeamua tukomboe jamii ya Mluya. Tunataka Waluya waheshimike, na ile heshima Waluya watapata ni kwamba kwa hii by election tunataka huyu Seth Panyako aangushe William Ruto ndio yeye aanze kuheshimu Waluya. Jameni, sasa sisi tumekuja hapa kwa heshima jameni, kuwaomba tafadhali tupatie Seth Panyako kura ya ubunge, kwa sababu ukipigia huyo mtu wa UDA unapigia William Ruto kura. Ukipigia huyu Seth Panyako unapigia jamii ya Mluya kura. Sasa jameni, nyinyi kati ya Mluya na Ruto mtapigia nani kura? Jambo la pili, huyu jamaa mnakumbuka yeye vile aliua watoto wetu akipiga watu risasi. Ati wewe mtoto wako akiandika kitu kwa mtandao, William Ruto anatuma mapolisi usiku, wananyonga vijana wetu, wanawapiga risasi, wanawaua. Muliona kule Nairobi kijana anauza mask, wanakuja wanapiga risasi ya kichwa na kufa. Huyu jamaa mkimpatia kama anafanya hivi, na hii ni term yake ya kwanza, ikifika ya pili, mkimpatia ya pili ataua sisi watu wote jameni hapa. So hii sio mzaa, hii sio mzaa. Alafu angalia madharau ambaye ameleta. Amekuja hapa Malava, badala ya kuamini viongozi wa Luhya waongoze kampeni ya UDA, ameenda amechukua ndugu yake Mkalenjin anaitwa Farouk Kibet. Ameachana na Mudavadi, ameachana na Wetangula, ameachana na Oparanya, ameachana na magavana wake na wabunge hapa. Anaamini mtoto wao peke yake. Ati akuje hapa anasema atawanunua na pesa kidogo kidogo, mwangushe huyu Seth Panyako. Mimi nawaomba tafadhali, pesa ya Farouk Kibet ikikuja hapa, kuleni hiyo pesa. Na mkipanga laini, mnapanga mtu akipata mnarudi nyuma, mtu akipata mnarudi nyuma. Hey.
Ndio? Laini isiishe. Msikubali laini ishe. Nyinyi mnapanga laini ndefu, akianzia huko nyinyi mnarudi nyuma. Tumkamue mpaka arudi nyumbani Shikaya. Aende asiende? Mimi naomba jameni, huyu Panyako ni mtoto wa maskini. Huyu Panyako kama sio sisi kumshikilia, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Khalwale, tumchangie pesa kidogo, yeye hana pesa ya kuwapatia jameni. Lakini wale jamaa wamekuja na mandege, wamekuja na magunia ya pesa ambayo wanatumia kwa kuua watu kule Nairobi, ndio wanatuletea sisi hapa. Sisi tumesema ni lazima tukule hiyo pesa yote, lakini kura, kura, kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Mimi nasikia ati wanasema wanataka kuiba kura. Ile madharau William Ruto ametufanyia, niwaambie game plan yao, ati tarehe 27 wameamua
ati yule mtu wamegawanisha
Malava kwa ward
7, ati yule mtu anakuja
kusimamia kura hapa ward Kibet,
Butali Chegulo anaitwa Farouk yeye ndo ataongoza hapa.
Yule mtu anasimamia
Manda Shivanga,
wameleta Onesmus Mkalenjin.
Murkomen Yule anasimamia pale
mtu Chemuche anaitwa Kevin Kibet Mkalenjin.